Moyo sio jiwe, si ndio? Ni neno linalosemwa sana na Waswahili mitaani. Japo sina hakika, lakini huenda kuna ukweli ndani yake. Kama ningelipewa nafasi ya kulamba vijiko vya shubiri kwa saa nzima, basi huenda ningelifanya hivyo. Lakini kuna wakati inakosekana hata nafasi ya kuomba kikombe cha maji yanapotokea majambo mazito. Si ni mimi niliyejitoa, sasa ni mlaumu nani? Maneno ya wahenga nikayaona yamepitwa na wakati, na ndio mimi niliyeudharau mwiba hatimaye leo umenipa tende. Oh, maskini mimi. Sijui nimepotea ama niko katika usingizi mzito na siwezi kutoka kwenye hii njozi, au labda ni fikra zangu za kijinga tu. Hapana, hii ni kweli. Mjinga sana mimi. Milioni 300? Iko wapi milioni 300? Hapana, hapana, ilikuwa ni bilioni 1. Kwa nini hesabu zinipotee? Oh, maskini mjinga sana mimi. Sarafina, kuna jambo unahitajika kulifanya hapa. Ni sauti ya sekretari ilisikika ikimweleza binti Sara. Oh, sawa, nimeelewa nini ninachotakiwa kukifanya. Sara alijibu kwa unyenyekevu. Sara alisimama taratibu kutoka kwenye kiti chake. Miguu alihisi kama imefungwa kwa kamba nzito zisizoonekana. Kichwa kilikuwa kinazunguka, sio kwa sababu ya uchovu wa mwili, bali kwa uzito wa mawazo yaliyokuwa yakigongana ndani ya fuvu lake. Milioni 300, bilioni 1. Hesabu zilikuwa zikimkimbia kama maji yanayomwagika sakafuni. Alipotoka ofisini kwake, macho ya wafanyakazi yaligeuka ghafla. Hakukuwa na sauti, lakini kulikuwa na hukumu hewani. Aliisikia, aliihisi. Kila hatua aliyopiga kuelekea ofisi ya meneja mkuu ilionekana kama safari ya mwisho. Bi Sarafina, sekretari aliongea tena kwa sauti ya heshima, bodi inakusubiri. Neno bodi lilimchoma kama sindano moyoni. Mlango mkubwa wa mbao ulipofunguliwa, ukimya mzito ulimkumbatia. Wanaume watano na mwanamke mmoja walikuwa wamekaa kuizunguka meza ndefu. Nyaraka zilikuwa zimepangwa mbele yao kama ushahidi wa kesi ambayo tayari imeamua hatima ya mtuhumiwa. Sara, sauti ya mwenyekiti ilivunja ukimya. Unaelewa kwa nini uko hapa? Sara alitaka kusema ndiyo, lakini ukweli ni kwamba hakuwa na uhakika na chochote tena. Aliamua kusema ukweli pekee aliokuwa nao. Niko hapa kwa sababu fedha zimepotea.
Mwanamke aliyekaa kushoto alitabasamu tabasamu jepesi, tabasamu lisilo na huruma. Fedha hazipotei tu, Sara. Fedha huchukuliwa. Maneno hayo yalimkata pumzi. Nimehudumia kampuni hii miaka 7, Sara alisema kwa sauti iliyojaribu kuwa thabiti, nikisimamia kila senti kwa uaminifu. Mwenyekiti alisukuma faili mbele. Basi eleza kuhusu hii. Ilikuwa ni nakala ya miamala ya benki, sahihi yake, akaunti yake ya idhini na tarehe aliyokuwa likizo. Kichwa chake kilianza kuuma. Hii haiwezekani, alinong'ona. Sikuwepo. Lakini mfumo unaonyesha kuwa ulikuwepo, mmoja wao alisema kwa sauti baridi. Ndani ya akili yake, sauti ilianza kupiga kelele. Uliudharau mwiba, leo umeota tende. Aliwaangalia mmoja baada ya mwingine. Ghafla, kumbukumbu ndogo ndogo zikaanza kujitokeza. Email za ajabu, maamuzi aliyoyasainia haraka, mikutano aliyokubali bila kuuliza maswali mengi. Je, alitumika au alijitoa mwenyewe bila kujua? Tunakuomba uondoke ofisini kuanzia leo, mwenyekiti alisema, wakati uchunguzi ukiendelea. Maneno hayo yalikuwa kama hukumu ya kunyongwa. Jioni ile ile, Sara alirudi nyumbani. Giza lilikuwa limeenea ndani ya nyumba hata kabla ya jua likuzama. Aliketi sakafuni, mgongo wake ukiegemea sofa, macho yakitazama dari bila kuona. Simu ilivibrate. Ujumbe kutoka namba isiyojulikana.
Umeona sasa, tulikuonya usiulize maswali mengi. Moyo wake ulilipuka, vidole vilitetemeka alipoandika, wewe ni nani? Jibu lilikuja baada ya sekunde chache. Rafiki yako au adui yako, inategemea utakavyofanya. Kichwa chake kilianza kuuma zaidi. Maskini mimi, nimeingia shimoni nikiwa nijiona. Simu ikalia tena. Safari hii ni simu ya kawaida. Sara, ilikuwa ni sauti ya mama yake. Watu wanazungumza, wanasema umeiba pesa kazini. Ni kweli? Maneno hayo yalipasua kitu ndani ya moyo wake. Hapana mama, alisema huku machozi yakimdondoka. Lakini sijui tena ukweli uko wapi. Usiku ulipoingia, usingizi hakuupata. Badala yake, wazo moja lilijirudia kama ndoto mbaya. Kuna mtu alimchagua, kuna mtu alimhadaa, na sasa alitaka kumaliza mchezo. Asubuhi alipoamka, kulikuwa na bahasha chini ya mlango wake. Hakukuwa na jina. Ndani yake kulikuwa na flash disk na karatasi yenye maandishi machache. Ukweli una gharama. Je, uko tayari kuilipa? Sara alifumba macho. Moyo sio jiwe, na sasa ulikuwa umeanza kupasuka vipande vipande. Itaendelea.